Najua huku tuko porini sana huku, sasa tunafuatilia fuatilia mambo ya nchi yanavyokwenda.
Sawa sawa.
Bwana Mchengerwa alituambia kwamba wale waliofoji vyeti vya shule taaluma
Ndio.
sasa wanaruhusiwa kurudi kazini. Sasa tukashtuka kidogo, tukawa tunahitaji tupate ufafanuzi kwamba awamu ya tano walipitisha operesheni moja nzuri iliyojenga matumaini makubwa kwenye elimu, kwamba sasa elimu yetu inakwenda kupata thamani na vijana watasoma kwa juhudi na maarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa kuhofia hilo na makanjanja mashine zao zote waza kufyatua fyatua hivi vitu vibaya ambavyo havifai, wakazichoma choma moto. Sasa tulivyomsikia waziri wetu wa utumishi anasema sasa wale waliofoji vyeti sasa ruhusa kurudi kazini, kidogo ilitushtua. Sasa hebu tufafanulie kidogo, sisi tulioko mapolini tupate kuelewa kidogo
Nakushukuru sana. Sasa
kwamba hii ni nini?
kwanza niseme hivi, ni kuahidi nitamtafuta mheshimiwa waziri, ni mtu ambaye tunafahamiana, tunafanya kazi pamoja.
Ndio,
Nitamwomba sana ili ikipendeza wiki ijayo tutoe ufafanuzi kuhusu jambo hilo, na kama itavyompendeza yeye nitaweza kumwambia hata aongee na wewe kwa simu moja kwa moja akufafanulie kuhusu jambo hili.
ndio, ndio, ndio. Huyu bwana yeye alitufafanulia juzi, tulimuona kwenye vyombo vyetu vya maporini huku, lakini hatuelewi kwamba wameshasoma, wameshajisogeza, sasa wanarudi. Sasa tukabaki kidogo tuko kwenye dilema, tunashangaa au halifafanuliki mheshimiwa.
Lakini mimi hapana, mimi kauli yangu ni moja sasa hivi ambayo naweza kuitoa sasa hivi.
Ndio bwana,
Mtu yeyote aliyefoji cheti akafanya udanganyifu kupata ajira hapaswi, hafai kurudi kazini.
ndio, ndio. Basi hilo ndo tulikuwa tunataka kwamba inakuwaje.
Nakuelewa sana, lakini bado nitaongezea kujua, Mheshimiwa Waziri, ulisema nini? Kwa sababu mtu aliyefoji cheti hatunaga simile na mtu aliyofoji cheti.
Kwa sababu unajua maprofesa wetu, walimu wetu, mabaraza ya mitihani wanafanya kazi kubwa kuwapika watu.
Ndiyo,
Sasa panapofikia tukasikia kidogo jambo la kutushtua, lazima tuulize kwenye serikali zetu tupate majibu.
nakuelewa sana, nashukuru na nimepokea.
Asante sana bwana, kila la heri.
Asante sana na Mungu akubariki.
Tunashukuru kwa bunge letu hili,
Tuko pamoja sana.
asante.
Sasa mapinduzi ya viwanda kule sekondari tunafundishwaga kule Industrial Revolution in Europe, na ndio tunayofundisha watoto wetu mpaka leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sessions bungeni juzi hapo alimkomalia waziri wa elimu mama yetu Mheshimiwa Profesa Ndalichako, akamwambia hebu sikiliza bwana, kwa sababu aliuliza mtu mmoja pale, kiongozi wetu pale aliuliza, hii mitaala vipi? Kwa nini tusichambue tukafukunyua mitaala yote kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu? Sasa waziri akawa anaeleza, unajua wale wa chuo kikuu wana namna yao na nini, sisi tunaishia sekondari. Mheshimiwa Spika akamwambia hapana, tufukunyue yote. In fact hiyo ya chuo kikuu ndio inatuharibia watoto. Mtoto anamaliza chuo kikuu haraka sana, anatengeneza CV na barua ya kuomba kazi. Kila siku anapita kugonga hodi kwenye ofisi kuomba, naomba mnitume, naomba mnitume, naomba mnitume. Na mimi narudia tena, no, that is not the idea of sending people to school. Hilo sio wazo la kupeleka watoto shule. Turejee kwenye falsafa ya elimu ambayo Mwalimu Nyerere anaieleza hapa Tanzania. Falsafa ya elimu hapa Tanzania ni, umenielewa, inasema elimu ya kujitegemea. Hiyo ndio falsafa ya elimu, elimu ya kujitegemea, kwamba tumpeleke mtoto shule, akitoka anajitegemea, sio anakuwa tegemezi. Anajitegemea, sio anakuwa tegemezi. Sasa inakuwaje tunafundisha watoto chuo kikuu, wakitoka wanaanza kufukuzia ajira za serikali? Alafu sisi tumesoma chuo kikuu, wengine tumesoma na uchumi wa maendeleo, tunajua serikali sio mwajiri mkuu, tunajua private sector sio mwajiri mkuu, tunajua the so called informal sector ndio mwajiri mkuu.
But informal sector inataka pioneers, watu ambao wanajitoa, wanajisukuma, wao wanaenda kuleta maendeleo, tuwawezeshe. Katika ngazi ya chini ndio wamachinga, katika ngazi ya chini ndio wajasiriamali wadogo wadogo, kisha tuwawezeshe, tuwawekee mazingira mazuri, tuwapatie pesa, na pesa ipo. Ipo. Ipo pesa, ipo. Ipo pesa hapa, ipo. Inatakiwa tu kusimamiwa vizuri. Tuwapatie hiyo pesa, tuwapatie hiyo pesa. Halafu wanapokea hiyo pesa, wanaongeza biashara zao, wanaweka ubora, wanafanya packaging, wanaboresha marketing strategies, wanakwenda vizuri, wanakuwa, wataondoka kwenye umachinga. Lakini sio hii fracas tunayo kila pahala. Nimezunguka, nimetoka hapa mpaka Arusha, aisee, nimeona nchi imesafishwa. Ho, imesafishwa nchi bwana. Kila pahala wameondoa wamachinga hao wajasiriamali wadogo. Ninasema haya maneno kwa unyenyekevu mkubwa. Rais wetu ana dhamira njema, but watendaji wa serikali, I am telling you, mkiharibu sisi tutakufuatieni, tukuwakosoe na tuwakumbushe mnapokosea na kumwangusha Mheshimiwa Rais. Inawezekana tusieleweke sasa hivi tunavyosema, but huwezi kuita uchafu mahala ambapo mtu anatengeneza kipato kinafanya anakuwa mwanaume kamili kwa mkewe. Mtu anafanya pahala biashara, unaita uchafu. Mama anatengeneza biashara, anapata kipato, watoto wake wanamheshimu kama mama, anasomesha watu mpaka chuo kikuu, unaita huo ni uchafu. No, hatuja play part yetu, hata mimi nikiwepo. Tutengeneze mazingira mazuri, kisha kwa awamu tuwapeleke huko. Sio tu ile tunasema tu, oh, rais anatoa picha kubwa, sisi wasaidizi tuiweke katika utaratibu. Sasa ukizungumza kuhusu mapinduzi ya viwanda, inazungumzia elimu pia. Sasa mapinduzi ya viwanda hapa nilieleza ya kwamba mapinduzi ya viwanda yamekuwa na awamu nne. Sisi shuleni tunafundishwa awamu moja, in fact tunafundishwa Industrial Revolution in Europe. Lakini mapinduzi ya viwanda yalikuwepo ya kwanza yameanza mwaka 1600, 700, yamekuja mapinduzi ya viwanda ya pili, yamekuja mapinduzi ya viwanda ya tatu, yamekuja mapinduzi ya viwanda ya nne sasa hivi kutoka mwaka kati ya 2006 mpaka mwaka 2014. Na mapinduzi ya kwanza yalihusu kilimo, Agrarian Revolution, na viwanda kule Ulaya na matumizi ya mashine kwa kutumia mvuke. Mapinduzi ya pili yalikuwa ugunduzi wa mafuta ya dizeli, petroli, lakini pia waligundua umeme, lakini pia waligundua ile inaitwa mnyororo wa kufanya uzalishaji viwandani, kutengeneza magari na vitu kama hivyo. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yalihusu kompyuta. Na mapinduzi ya viwanda ya nne yanahusu the fusion, yani muunganiko wa vitu vitatu, the biology, the physical and the digital. Yaani mapinduzi ya nne ya viwanda yanayohusu biolojia, mwili wako wa binadamu, mwili wako huu wa binadamu unaunganishwa, sawa, na the physical, na vitu vinavyoshikika, vitu kama hivi. Hii ni kitu physical. Mwili wako wa binadamu unaunganishwa na fusion ili usomane na kitu physical kama hiki, usomane na kitu physical kama hiki kimtambo nimeshika hapa, ki iPad, halafu pia na the physical. Umenielewa? Naweza nikarudi nikasema mlango funguka, mlango unanisikiliza, unafunguka. Lakini pia katika mapinduzi ya viwanda ya nne, ndio hapo tutazungumza habari ya mageuzi makubwa ya digital, biology na physical, na hasa matumizi makubwa ya mitambo na vifaa vya umeme. Magari ya umeme, tunaondokana na magari ya dizeli na nini. Na niliwaambia katika mapinduzi ya viwanda ya nne, mtu mwenye rasilimali kubwa kuliko wengine duniani ni Tanzania. Haya, sema mimi sikusema. Nimetekeleza wajibu wangu. Mwenye rasilimali kubwa, malighafi inayohitajika na mapinduzi ya viwanda ya nne ni Tanzania. Wenye helium nyingi ulimwenguni ni Tanzania. Wenye nickel nyingi ulimwenguni ni Tanzania na Australia. Wenye graphite nyingi, graphite, hapa tunahusika. Dalili zinaonyesha tunahusika. Ndio kina tin hao na wengine. Na huko Kongo ndio kuna kina coltan, kina columbium, tantalum, lakini na foundation minerals ambazo ni niobium na tantalum.